Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Kama kawaida, tunakaribia viwanjani kujuzana yote yaliyojiri kimichezo kitaifa na kimataifa, lakini acha tuanzie hapa nyumbani kwa taarifa ambazo zimejiri nyumbani kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, ikiwa ni pamoja na zile taarifa muhimu ambazo unapaswa kuzifahamu. Hii ni sehemu moja tu, kumbuka kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ili subscribe. Baada ya hapo unapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yote, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele, lakini pia kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali. Kocha wa Lipuli Suleimani Matola amesema kuwa wachezaji wake bado wana maumivu ya kupoteza mbele ya Simba na wameahidi kumaliza hasira zao kwa Kagera Sukari, kwani mchezo uliokuwa mkononi mwao makosa yao yaliwaponza na kuweza kufungwa magoli 3-1 na Simba katika mchezo ambao Matola alidai kwamba wangeweza kushinda kunako uwanja wa Samora. Akizungumza moja kwa moja na vyombo vya habari, Matola amesema kuwa mapema tu ulimalizika mchezo kutokana na mbinu kali alizowapa wachezaji wake, ila bahati haikuwa upande wake, hali iliyomfanya apoteze mchezo wake aliopania kupindua meza kibabe kabla ya mechi kuanza na kuzungumza. Unajua, mpira una matokeo ya kushangaza. Tuliwazidi mbinu kipindi cha kwanza, ila makosa madogo tuliyofanya akapoteza na kufungwa. Hamna namna, hesabu zetu ni kwenye mchezo wetu dhidi ya Kagera Sukari na hawa lazima tuwafunge. Wachezaji waliumia na wana hasira kupoteza, hivyo imani yangu ni kuendelea kutoa dozi kwa wapinzani wetu, ila hawa Simba weacha tu, sio poa kubeba pointi tatu nyuma ama nyumbani kwetu, acha tu, amesema Matola. Ni moja kati ya taarifa ambayo inaumiza wachezaji wa Lipuli Football Club, ikiwa ni pamoja na kuweza kufungwa na Simba, magoli yaliyofungwa na Clatous Chota Chama dakika za mapema, magoli mawili yaliyoweka kambani. Baada ya hapo akaimaliza kazi Meddie Kagere baada ya kupokea pasi swafi kuelekea eneo la katikati kwa Emmanuel Arnold Okwi ambaye alimpenyezea mpira mafuta swafi kabisa, na baada ya hapo kumaliza shughuli na kuondoka Samora Iringa akiwa wamechukua pointi 3 na kutimiza pointi 48 kunako mchezo wao, ambako baada ya hapo sasa watacheza na Stand United katika mchezo wao ambao utachezwa siku ya Jumapili. Simba inakuwa timu ya kwanza kuvunja uteja dhidi ya Lipuli, kwani tangu Lipuli pande daraja msimu 2017 2018 walikutana na mara tatu na waliishia kugawana sare kwa michezo yote hiyo. Kwa hiyo kuna mchezo huo ilikuwa ni mchezo wa kwanza Simba kuweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai kujuzana taarifa zingine mbalimbali zilizojiri kitaifa na kimataifa. Lakini kumbuka kwamba Simba wako nafasi ya tatu, nafasi ya pili ni Azam, nafasi ya kwanza ni Young Dar es Salaam Africans ambako wenyewe wana pointi 61. Yote kwa yote, tusubiri kora katika michezo inayofuata. Wote hawa wana nafasi ya kuchukua ubingwa kati yao, lakini pia kumbukwe kati ya vitu ambavyo TFF ama shirikisho soka Tanzania limehitaji ni pamoja na kufuatilia kuhusiana na mdhamini atakayetoa zile zawadi za mshindi wa kwanza atakayechukua ubingwa na wengine mbalimbali, lakini pia ifahamike wanachukua zawadi za aina gani. Yote kwa yote, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo Matola amekiri wazi kwamba maumivu alionayo yeye pamoja na wachezaji wake yatasababisha yeye kuendelea kushinda katika michezo mbalimbali, lakini maumivu haya yanasababishwa na timu ya Simba Sports Club.